Na mwajua ni jana tukisema na Hassan Mugambi kwenye Sema na Citizen kusema kwamba ile dhahabu walivyoipata wangeifanya kimya kimya. So imewachongea.
Na ni ombi tu kwa serikali kwamba muache wenyewe wachimbe, msiwe na tear gas, tear gas kila mara.
Waachiwe tu. Ehe.
Naam, lakini mbali nayo ni kwamba miradi iliyoanzishwa miaka 10 iliyopita ikiwemo shule na kanisa, chuo cha mafunzo anuwai na hospitali imekwama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na miradi hiyo ambayo tayari imeshagharimu takriban shilingi milioni 630 huenda ikabomolewa, kwani jinsi yalivyo sasa majengo hayo ni hatari.
John Wanyama ana kina cha taarifa hiyo.
Shule ya msingi ya Chebara, shule ya upili ya wavulana ya Chebara, hospitali, chuo cha mafunzo anuwai cha Chebara, kanisa la AIC, shule ya msingi ya Kaptomut, shule ya wasichana ya Chebara, zote zilihamishwa hapa kutoa nafasi kwa bwawa hili kujengwa miaka 10 iliyopita katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Baada ya serikali kuahidi kuwa wangejengewa upya majengo hayo, serikali ilitoa ufadhili wa shilingi milioni 630, lakini hadi sasa ujenzi haujakamilika.
Waje wasaidie wanafunzi ambao hawajui ni kwa nini wanaishi kwa hiyo environment. Wanafunzi wanakuwa na magonjwa ya malaria all the time.
Watoto wetu kwa sasa wako karibu na dam, which is so dangerous. Na walikuwa supposed kukuja kwa new site ambaye ni sehemu hii. Chebara Primary walikuwa amie new site Chebara Boys, lakini mpaka sasa site ya Chebara Boys hawajahamia.
Sasa kinachovunja moyo zaidi ni kuwa huenda majengo hayo yakabomolewa, kwani yamechakaa na kila siku yanaharibika na ni hatari kwa wanafunzi na wakazi.
Hizi jengo ama michengo ambayo iko hapa ni hatari kwa sababu isipokamilika inaweza collapse na inaweza angukia hata wanafunzi. So hatari ambayo iko ni kwamba iko inaanguka.
Yale yote ambayo tumeiona inashangaza. We are about to lose the 631 million. Ile manyumba ilijengwa, tunaomba sana serikali imalize badala ya turudi kwa zero mahali tulikuwa.
Wakazi wanamrai Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua suala hilo, kwani wamehangaika kwa muda mrefu bila mafanikio, miaka nenda miaka rudi.
Na inatumaliza kwa sababu ukiona maji, kama primary sasa kuna maji inaingia chini kwa sababu hawajamaliza hata nini nyumba kama hii sasa, hii michenga sasa holes inaisha na ilala watoto wetu wamerundikana kwa madarasa. Darasa moja unakuta watoto karibu 60.
Walilipa contractor pesa yote to completion, na ukiona kazi it is around 50, 51, 52% done, but the money has been paid to completion hata ya retention.
Wakazi walifikiria kuwa bwawa hilo la Chebara lingekuwa baraka kwao, lakini ni kinaya kuwa maji yake safi yanasambazwa katika kaunti jirani ya Uasin Gishu. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Elgeyo Marakwet.